Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Nipo hapa Karume, nimekuja kuzungumza na washabiki juu ya wao wamelipokeaje GSM leo amesaini mkataba na TFF kutia nguvu pale katika ligi kuu ya NBC, na yeye atakuwa ni mdhamini mwenza wa NBC katika ligi kuu hii Tanzania bara. Hapa nitazungumza na washabiki tuone wao wamelipokeaje. Habari yako?
Salama za leo.
Salama kwema.
Namshukuru Mungu.
GSM kasaini mkataba wa miaka miwili na katia pale bilioni 2.1. Wewe kama shabiki unalizungumzaje? Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Asante. Mimi ni mshabiki wa mpira miguu wa Tanzania. Kwa hiyo nazungumzia masuala ambayo yako kwenye shirikisho la mpira miguu wa Tanzania. Sizungumzie masuala ya klabu. Sababu tukizungumzia masuala ya klabu tutakuwa tunahama kile hicho kifaa GSM tukakidharau, tukaona sicho.
Tunaanzia tu hapo kwenye klabu kwanza hapa ndani, halafu tunakuja kwenye wewe ni klabu gani?
Mimi namshabikia klabu ya Simba Sports Club.
Tuje kwa GSM sasa hilo. Wewe kama shabiki wa Simba umelichukuaje? Kwa sababu mwanzo ilikuwa anadhamini Yanga, Coastal Union na Namungo, lakini sasa hivi kaja sasa jumla kwenye ligi kuu, ina maana kwamba mtanufaika hata nyinyi washabiki wa Simba. Ina maana timu ya Simba pia itanufaika. Umelipokeaje na unalichukuliaje?
Mimi kwa ujumla nimelipokea vizuri. Ni jambo jema. Na ni jambo jema kama kweli atakuwa mkataba upo kweli. Maana yake GSM sasa amekuwa haaminiki sasa.
Mkataba umesainiwa leo, tumeshuhudia.
Sasa na mimi nitajiridhisha ili nizidi kwa mwandishi habari wewe. Inawezekana GSM kakupa milioni 10 na wewe kama alivyopewa timu nyingine huko.
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani, lazima nisubiri mpaka nione.
Leo umesainiwa wazi, tumeona kabisa.
Nikiona mimi sasa nitajiridhisha ndio nitajua kama kweli. Simwamini GSM, nimekuambia mtangazaji, usinilazimishe kwa sababu nimeshamuona ni mtu ambaye anajikanganya.
Hujaingia kwenye mitandao ya kijamii leo?
Hata nikiingia GSM namjua hivyo. Hata juzi aliniambia Bernard Morrison amesaini miaka miwili, lakini hamna kitu, na nimeingia kwenye mitandao nimeona. Sasa kwa hili GSM mimi sitamwamini kamwe. Na sio mimi tu mshabiki wa Simba, hata washabiki wa Yanga wenyewe hawamuamini. Lakini mimi mpaka nimsikie Ndimbo anasema au shirikisho la mpira nione kwenye peji yao, si ndio maana yake ya TFF, ndio nitaamini kama kweli ameingia nao nini mkataba. Lakini kwa GSM kwa mada ambayo mmekuja nayo kama nyie, mimi simwamini, bali tunaheshimu na nitafanyia kazi.
Nataka nikukumbushe kabla tujaendelea mbele, ni kwamba leo wamesaini mkataba na sisi tulikuwa tuko huko mbele ya waandishi wa habari, tumeshuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. GSM pamoja na TFF kwa pamoja wamesaini pale, cheki imeonyeshwa, mkataba watu wanatia saini pale. Kwa maana ni kitu ambacho sio janja janja, kimeshuhudiwa. Sasa wewe ukiwa ni shabiki, hili umelipokeaje? Kwa sababu ni nguvu imekuja kuongezeka katika ligi yetu.
Ya, mimi kwa ujumla nizungumze tu kimpira kwamba nimepokea vizuri. Na ni jambo jema. Ikitokea kuna kampuni nyingine inahitaji kuongeza nguvu kwenye ligi ya Tanzania, ije tu, lakini hataki zile kampuni za janja janja. Kampuni za janja janja hazifai, lakini kwa hili ambao amelifanya yeye kwa kulazimisha nishuhudie kwamba ni kweli ni kweli. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mimi naweza nikasema kwamba niendane tu na mada yako uliyokuja nao, niseme tu kwamba kafanya vizuri na anastahili kupongezwa GSM kama ameamua kufanya hivyo. Ni watu ambao wanaonekana sasa wanaamua kuingia kwenye mpira rasmi. Kwa sababu hapo nyuma wakati anaanza kuingia kwenye mpira walikuwa bado ni watu waoga oga, waamini hata viongozi wa vilabu wa Yanga walikuwa wanatoa hela, wanataka wapeleke wenyewe. Lakini kwa kufanya hili sasa hivi maana yake ni kwamba kuna kitu atakiongeza kwenye ligi kuu na ushindani utaendelea kuwepo. Na nina imani kwa hii swala ambalo ameongeza nguvu yeye kiujumla atapata ushindani zaidi yeye, kwa sababu tayari klabu yake ishakuwa sio timu ambayo ina nguvu kubwa ya kucheza michezo 30 kwa pamoja. Klabu yake inacheza michezo 20, ile 10 nyingine inatoa draw imechoka. Lakini kwa hiyo nguvu aliongeza, nina imani anazidi kupata ushindani mkubwa, na inawezekana kweli akaondoka Yanga wasipokee kombe la ligi kuu ya Tanzania bara mpaka watakapoamua kugaili Yanga. Lakini hii nguvu aliongeza yeye, ameongeza nguvu ili waje wampe ushindani yeye. Asije kuongeza nguvu hii ategemee kwamba TFF asimsahau tena kama alivyomsahau mwaka jana. Akusaulika Yanga niko pale pale na GSM kafanya kama kazi yake ya kuongeza nguvu kwenye ligi. Kwa hiyo tumheshimu tu. Mimi binafsi nasema ni mtu sahihi na ni wakati sahihi aje tumpokee, lakini kwa sababu ana ulakini ameweka kwa klabu yetu ya Yanga, ndio maana tunakuwa na wasiwasi naye. Lakini TFF sio klabu, lakini kutokana na engineer mwenyewe ashakuwa ni mtu ambaye aminiki. Kashatupiga kwa Bernard Morrison, kashatupiga tena sasa hivi kwa Aucho, anazidi kutupiga tu. Kwa hiyo hii mikataba yake hii, hebu tuitahidi sana hata kukua ifanyie kazi mikataba ya GSM kabla haijasipitishwa, ili tuweze kuamini sisi wadau. Na mtangazaji, ninachokuambia hicho, hata mshabiki wa Yanga ukija kumhoji hapa, atakachokuambia GSM kama ndio kaingia mkataba, labda kupitia kampuni sasa imesimamiwa na mtu mwingine au na chini ya serikali kidogo afadhali, lakini kama imeingiwa tu hapa Ndimbo hapa nje nani Ghalibu, basi ujue mkataba utakuwa sio sahihi. Lakini kwa matamshi yako mkataba ni sahihi, na inawezekana pia ligi hii ikawa bora zaidi kutoka ligi ya 8 tuliyokuwa nayo ikawa ligi ya 5 au ya 6, kwa sababu kuongeza ile nguvu ya kipesa. Kwa hiyo tumsapoti, tunampokea aje, lakini ajue mwenye ubingwa wake yupo.
Wa hii ligi. Kwa hiyo hizo hela baadaye asije akaanza kuzipaka rangi ya njano, hii tuogope kuzichukua. Hela tunajua rangi nyekundu. Asije akatuletea janja. Maana yake rangi nyekundu haipendagi. Wakati kutoa zile hela anaweza kapaka rangi ya njano njano, anajua Simba ataikataa. Hapana. Hela tunaijua ni rangi nyekundu 10,000 inaanzia hivyo. Kwa hiyo mtindo wao kukataa hela rangi nyekundu, huo ni umaskini wao wenyewe. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna hili swala ambalo limetokea juzi ambalo limezungumziwa. Mimi binafsi nimemwona swala la Bernard Morrison kuonekana kwamba ameshinda kesi yake au ameshinda rufaa yake aliyokatiwa na klabu ya Yanga.
Swala gani? Subiri kwanza.
Elimu kidogo tu na Yanga
Huko tutakuja. Huko kwenye elimu huko tutakuja. Mimi nataka nizungumze na mtu ambaye kaiona hii taarifa kwanza. Maana kaka hapa anasema kwamba yeye anazungumza lakini hana uhakika kama kweli GSM amesaini hiyo pesa na kweli imetoka. Nataka nizungumze na ambaye ameshaiona hii taarifa. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Shabani.
Wewe taarifa umeiona?
Taarifa hatujaiona, kama ulivyofika wewe ndio umetupa taarifa tulivyokuwa hapa kijiweni ndio tunasikia kama hiyo taarifa amesaini. Kwa kweli ndio kwa tunaisikia kwa dakika hii umetuambia sasa hivi.
Baada ya kukupa hii taarifa, wewe kama wewe sasa unahisi kwamba italeta nini na unaipokeaje kama shabiki?
Mimi kama shabiki wa Simba Sport Club, hii tunaona tayari ni hamasa kubwa inaongezeka katika ligi yetu na ligi yetu inakwenda kuwa ligi bora. Ndio maana unaona hata wadhamini wanazidi kuongezeka na tunampa pongezi Karia kwa kujitahidi kwa utawala wake kujaza wadhamini kibao katika ligi yetu. Yani tunataka tuitengeneze ligi ya kutoka kwa maskini iwe ligi ya yani vilabu visiwe na lialia sijui shida na nini usafiri shida. Ndio maana tunaona TFF inapambana usiku na mchana kutafuta wadhamini wengi kuweka katika TFF ili ligi iwe na ushindani mkubwa. Tunaangalia tu baada ya kuingia hawa benki, ligi imekuwa na ushindani, kama ameongezeka na GSM tunaenda kuona ushindani utakuwa mkubwa. Na hapa ni kumpa pongezi Karia kwa utawala wake kuleta wadhamini wakubwa, kutokana na vilabu vyetu vidogo vinakosa wadhamini, lakini TFF inajitahidi kuleta wadhamini wengi. Tunamshukuru kwa hilo, kama ameingia tunamshukuru, atuongezee nani ushindani mkubwa, na wadhamini bado wataendelea kuingia kutokana na Karia, uongozi wake umesimama vizuri.
Shukrani sana. Naomba nizungumze na wewe kwanza. Habari yako?
Salama za leo.
Salama, unaitwa nani?
Idi Msema kweli.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Wa Yanga.
Wewe wa Yanga. Mbona kama watu wamecheka baada ya kusema wewe Yanga au sio Yanga?
Mimi ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga, Yanga kweli, sio Yanga masiara.
GSM walikuwa wanadhamini nyinyi, wakaenda Coastal Union, wakaenda pia katika Namungo. Sasa hivi wamekuja kuidhamini sasa ligi yote, watakuwa ni wadhamini wenza na NBC. Wewe kama shabiki umelipokeaje hilo na unahisi kwamba ligi yetu itakwenda kuwa vipi?
Kwanza nilipokea vizuri kwa sababu kwa sisi watu wa mpira tunashukuru watu kama kina GSM wanapokuja, wanapodhamini klabu zetu, wanapodhamini vilabu, wanakuja leo katika ligi, ni jambo la heri, manake zile shida shida ndogo ndogo zile zitakuwa hazipo. Japo kuna baadhi ya wachambuzi mchwara wataanza kuliongelea tu kwamba hawa Yanga sasa wataongeza branch kwamba TFF sasa itakuwa ya kwao kwa sababu wamedhamini ligi. Sababu juzi tu wamedhamini Namungo na nani hawa Coast, baadhi ya wachambuzi mchwara tumeona kwenye media na kwenye radio tofauti tofauti wakasema kwamba hizi zitakuwa branch zao. Lakini tumeona mechi ya Yanga na Namungo ilikuwa ngumu. Kama kusio kudwa za Mwenyezi Mungu tu pale za refa na mambo mengine, labda ingekuwa tungefungwa ile mechi. Unaona bwana? Lakini sio kwa uwezo wa Namungo kwamba Namungo wamefungwa kirahisi, lakini hakuna. Lakini hao wachambuzi ambao wanapewa posho na upande wa pili, hii timu ya familia ndio shida hiyo. Leo tunaonekana sasa leo kaingia kudhamini hiyo ligi kuu yenyewe sasa. Ndio utashangaa utaanza tena kwa TFF wana UGSM kaingia TFF, kwa TFF kashanunua yote ya kwao. Sababu lengo lao ile miaka yao 10 sasa hivi siongee tena kwamba msimu ndio upande wetu. Kwa hiyo sasa wataanza kuongea. Lakini kwa upande mwingine kwa sisi watu wa michezo ni jambo la heri kama kweli GSM ameweka mzigo bilioni 2.1 ambayo aliweka. Hata boost hawa ndugu zetu kina Geita Gold watapata kidogo pesa ya nauli kuliko mara kwanza mara nauli anakosa. Na kwa timu ambayo inaongoza kwa pesa ni Yanga, sababu sisi mapato tu vyote nani tu nani Azam tu anatupa karibuni bilioni 3 kwa mwaka. Hao timu zingine hao Simba si ndio wa pili anaongoza kwa mwaka apata bilioni 1 mapato yao yote. Sasa kwa hiyo sisi kwa kipesa tuko vizuri. Unaona, na mfadhili wetu ndo kama hivyo ambaye anaelekeza sehemu nyingine. Sisi tunashukuru. Japo kuna baadhi kama leo umemuongelea kuhusu issue Bernard Morrison ambaye mmoja alitoka paka kaongea vibaya. Bernard Morrison mimi siwezi kumlaumu GSM, siwezi kuwalaumu viongozi wa Yanga. Kwa sababu wao walishikilia haki yao ambao wanaitaka, lakini wameenda hapa wameona wameonewa, haki hawajaridhika nao, wameenda mbele, mwisho haki ikaonekana kwamba Bernard Morrison amefanyaje? Ameshinda. Lakini mashabiki wa Simba wengi wakasema kule kesi hakuna, nyinyi mnaongopewa, lakini washangaa mmoja juu mmeshindwa. Nyinyi mnatuambia kesi hakuna. Kwa mimi kwa kuwashauri tu viongozi wa Yanga, Wamwangalie huyu mwanasheria wa Yanga, inaonekana uwezo wake kidogo mdogo. Na keleo anapata lawama kina Msolwa, kina Mwakalebela, kina engineer, GSM mwenyewe anapata lawama kwamba waongo, lakini sio uongo, wao wachokiamini ndo wachokisimamia. Lakini wale si mikataba sheria wanasimamia. Kwa maana sheria ikiambia mkataba huko sawa, yeye anaingia tu mikataba. Sio kwamba yeye GSM ndo anaandika ni mikataba. Kuna wanasheria wanaipitia mikataba kwamba mkataba huu una shida. Ndio maana baada ya kufeli hapa, mwanasheria akamwambia mkataba tukienda mbele tunashinda, ndio kaenda kwa kasi tumeshindwa. Lakini leo tunawapa lawama watu wamelipa zaidi ya milioni 56 kulipia ile kesi. Kwa leo wanawapa lawama kwamba waongo na nini mpaka si. Kwa hiyo mimi naomba Mungu lilivyotokea ile kutokea kwamba siku zote anaoshtaki sio lazima ushinde, unaweza ukashtaki ukashindwa au ukashinda. Lakini kikubwa ile kauli ya kwamba nyinyi mnaongopewa kwamba kule kesi haipo, kesi imeonekana ipo na tumeshindwa kihalali kabisa. Asante, nashukuru.
Shukrani sana, naomba nizungumze na mwingine. Hapana. Habari yako?
Salama tu, habari?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeremia.
Wewe kama shabiki kwanza wa timu gani?
Mimi? Mimi Simba Sports Club, yani ni mnyama kweli kweli.
Wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi, timu bora bara la Afrika, Afrika Mashariki ndio ya kwanza. Huku shirikisho inashika nafasi ya pili. Kwanza Mazembe, wa pili Simba. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni timu bora ni bara la Afrika, sio timu sijui watu kuna wengine wanasema sijui eti kihistoria, sijui historia gani, lakini unaweza kuangalia vitu ambavyo Simba anavyovifanya kwa sasa.
Sawa, amefanya vitu vingi. Tuje sasa katika mada yetu husika. GSM kaingiza hela pale bilioni 2.1, wamesaini mkataba leo na TFF kuwa mdhamini mwenza na NBC. Wewe kama shabiki wa Simba, mnakwenda na nyinyi kudhaminiwa na GSM, mnaenda kunufaika, una lipi la kusema?
Sisi hatudhaminiwi na GSM kwanza hiyo.
Si Simba?
Simba sisi mdhamini wetu ni Mo.
Si ligi kuu?
Ligi kuu akicheza mle ina maana kwamba sina Simba naye anacheza, kuna mapato naye anaingia TFF.
Anacheza.
Kwa hiyo TFF wao ina maana wameingia mkataba na GSM kwa ajili ya kuendesha kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ni shukrani kwa sababu pia hata Balesa pia ameingiza mzigo. Na kama Balesa ameingiza mzigo, Balesa naye mwanachama wa Simba. Kwa hiyo kama GSM kaweka kule na Balesa naye pia kaweka. Hiyo haina shaka. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kushukuru tu kwa sababu, yani ninachoshukuru tu kwa sababu kwamba ligi yetu bado wadhamini wanaendelea kuingia na hivyo hivyo ligi yetu ndio itazidi kuwa bora zaidi, lakini bado mshindo, yani wenyewe waandishi wa habari mpate kujua kabisa kwamba Tanzania hii bado yuko kigogo mmoja tu, yani kigogo yeye Simba Sports Club ambaye anaongoza vilabu vyote, ambao hakuna klabu chochote ambacho kinaweza kuleta mafanikio. Simba leo tangia nchi imepata uhuru, timu nne zimeenda klabu bingwa barani Afrika. Wewe mwenyewe ni shahidi. Umeona sasa hivi kapigwa kule juu, lakini kashuka chini shirikisho. Jumapili anawakilisha tena nchi. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachozungumzia kwamba kama wadhamini wameingia, ni jambo la heri.
Kwa hiyo namshukuru GSM.
GSM mimi siwezi kumshukuru.
Sasa usimshukuru vipi?
Mimi nitamshukuru vipi na wakati hata Balesa kaweka mzigo?
Sasa ni yeye ndo kaongeza, mwanzo si hakuwepo. Mwanzo alikuwa anadhamini tu vilabu vitatu Namungo, Coastal na Yanga, lakini sasa hivi anakuja kwenye ligi kuu, na maana wote vilabu vyote ambavyo vinacheza ligi kuu vitanufaika. Ushukuru vipi bana?
Nakwambiaje? Nashukuru kwa sababu nani, yani kwamba watu wameenda kuweka mizigo kule TFF. Lakini GSM ninachozungumzia mimi nasema hivi, GSM kaweka mzigo na Balesa kaweka.
GSM hao tunawazungumzia.
GSM mwanachama wa Yanga na Balesa mwanachama.
Watu wanachukua moja hapa kwamba unamshukuru.
Na washukuru wote.
Hiyo tu mimi ndo nilikuwa nalitaka. Naomba nizungumze na mwingine. Mbona hamji kuzungumza? Washabiki vipi jamani? Njoni tuzungumze.
Yoyote tu.
Sio lazima Yanga yoyote. Hayo ni maoni ya washabiki wa timu mbalimbali kutoka hapa Tanzania, na niliwauliza tu kuhusiana na GSM kuweka bilioni 2 pale kuongeza nguvu katika ligi kuu ya NBC, ambao sasa hivi atakuwa ni mdhamini mwenza na NBC. Ameweza kuzungumza kiupande wake vile ambavyo yeye ameweza kuipokea. Nimezungumza na washabiki wa Simba, lakini pia nimezungumza na washabiki wa Yanga, wameweza kutuambia kila mmoja kwa upande wake. Kikubwa zaidi tunatamani kuona wadhamini wengi wakiwa wanajitokeza ili tuweze kusogeza soka letu kama vile ambavyo wengine wameweza kusogeza. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Power, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear ambao wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii pia kujua ni namna gani bidhaa zao ziko safi kabisa. Lakini sisi tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tufuatilie huko ili usipitwe na chochote ambacho tunakiweka. Jamani, shukrani sana.